Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia.
Wewe vipi?
Ah, sister.
Hey, kaka.
Kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Kaka. Huko umeona nini huko?
Wapi?
Ina maana hujaona chochote huko ulipotoka?
Sijakuelewa unamaanisha nini? Si unaona tu vitu au?
Sasa mbona mkeo akapita hapa mbio mbio anakwambia na viatu mkononi, yaani bado kidogo nikanyage, amepita anakimbia na hema hatari. Mimi nikajua labda umemfumania huko ndo anakukimbia.
Sheila mke wangu mimi?
Ndio, kapita viatu mkononi kaka, ninavyokuambia viatu hivyo hapo kavitupa hapo, yani kapita hapa kama sio yeye. Kwa hiyo anakukimbia wewe kumbe?
Yaani mke wangu ananikimbia kwa kipi sasa?
Mazito haya. Yaani ninavyokuambia ukienda huko ndani utamkuta bado anahema. Maana sasa hivi yani nageuka hivi ndo nakuona wewe.
Hebu ngoja nionane naye.
Pole na kazi lakini.
Asante.
Haya naitika kabisa asante. Nafikiri kazi gani? Mwanamke sijui kampendea nini. Utajijua wenyewe.
Sheila. Sheila. Sheila.
Mume wangu. Vipi mbona unanitafuta hivyo?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapo nyuma nafuafua mume wangu. Si unajua tena.
Mimi nimetoka kazini sasa hivi, nimepita hapo nyuma, mbona sijakuona? Wewe ulikuwa nyuma ya wapi?
Hamna, nilikuwa kwa hapo nyuma. Yaani nilipokaa usingeweza kuniona mume wangu sababu nilikuwa najua nilikuwa busy. Vipi jamani unanitafuta hivyo kama nimeiba kati hata kubadilisha nguo umeshindwa jamani.
Sheila. Nikuulize swali Sheila.
Niulize mume wangu.
Hivi mtu akimwona mume wake anamkimbia au anamkimbilia?
Amkimbilie kwa nini?
Kwa nini wewe ulikuwa unanikimbia? Yaani wewe baada ya kuniona unanikimbia kwa nini?
Mungu, mbona mimi sikuelewi na kukimbia wapi?
Badilika. Badilika. Sababu gani ilifanya unikimbie au ulikuwa na mwanaume bana? Si ndio?
Hapana mume wangu.
Sasa kwa nini unikimbie?
Sijakuwa na mwanaume.
Hebu niache. Kwani huwezi kuongea mpaka unishike mkono? Aha. Kumbe ndo maana ulikuwa unanikimbia. Kwa hiyo dera sijui ndo unavaa na hiyo shati huko. Ndo umevaaje?
Dera gani?
Umevaaje huko? Sheila. Sheila. Astaghfirullah. Sheila. Ndio nini hivi?
Mungu naomba nisamehe Mungu.
Hebu nyanyuka, sitaki msamaha kinafiki. Hebu nyanyuka. Ndio umevaaje hivi? Hizi nguo mimi si nilichoma moto, kwa hiyo unanunua unaficha wapi? Hebu nione. Hebu toa. Toa, simama hapa. Hebu jistiri.
Mungu naomba nisamehe. Rudi tena.
Mimi si nilikukataza kuvaa hivi, nilikwambia wewe unajistiri wewe mwanamke.
Unavaa hivi unaenda kuzurura kule barabarani, dukani ili akuone nani? Unatafuta bwana?
Hapana mume wangu, hapana, sio hivyo. Naomba nisamehe.
Unataka nini? Unasahau kwamba umeolewa? Sheila. Sheila badilika. Sheila badilika. Tambua kwamba wewe ni mke wa mtu, umeshaolewa.
Mungu, naomba nisamehe.
Sheila, yani Sheila. Ah.
Mungu. Mume wangu.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia.
Shikamoo Ifi.
Marahaba. Hivi wewe huo muda ambao unautumia hapo kuchati, muda ambao unautumia kuhangaika na wewe simu yako, unaonaje huo muda ungeutumia na mumeo kutafuta mtoto? Eh? Yaani wewe mwanamke, kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, kutwa nzima uko bize na simu. Hivi wewe upoje? Humu ndani umekuja kuchati? Au wakati wazazi wako wanakuozesha huko walikwambia mwanangu, nenda kwa mumeo kachati?
Sio hivyo Ifi. Nimeweza kazi zote ndani ndio maana niko hapa.
Mwehe, nimemaliza kazi zote maana niko hapa. Hivi wewe umeambiwa humu ndani kuna kazi ya kuchosha sana? Sikia nikwambie, humu ndani hakija kuleta kuosha vyombo, hujaja kupika wala kufua. Kilichokuleta humu ndani ni kutafuta watoto tu, sawa? Na ndio maana ukaolewa ili uje uzae. Sasa wewe huzai, kutwa nzima tu kutupigia makelele. Ah, hivi kakangu alikupendea nini wewe? Au ni wewe weupe? Au hicho kisauti chako unachodanganya danganya kakaangu huko chumbani ndo anachanganyikiwa?
Wifi, mimi sijapenda kuwa hivi, ni mipango ya Mungu tu.
Eti kuzaa mipango ya Mungu. Kama kuzaa ingekuwa mipango ya Mungu, ungebaki kwa mamako na babako. Usubiri Mungu akupe kizazi ndio uolewe. Ulikimbia nini kuolewa wakati unajua una kizazi? Sikia, nimechoka. Yaani nimekuchoka, sitamani hata kukuona humu ndani. Wewe mwanamke gani huzai? Unashindwa hata kujihangaisha, ukanywa hata vidawadawa nini? Yaani nataka nifute hata mate yako. Nataka nikuone ukitafuna tafuna hata viudongo. Nataka kuitwa shangazi. Na mimi nitambe huko nikipita anti anti. Jamani. Sikia nikwambie. Yaani huo uzuri wako bila watoto humu ndani, ninachokwambia nyumba utaiona chungu. Yaani huu ni mwanzo tu, yaani bado pambana kutafuta mtoto. Umenielewa eh? Eti mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu. Nenda kwa mamako na babako ili Mungu akupe watoto ukiwa kwenu.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Sheila, kwa nini umenitoa kule umeniita hapa? Kuna nini cha siri?
Unajua mume wangu, nimekuita hapa kwa sababu sitaki kule ndani yani wasikie tunachokiongea kwa sababu sio vizuri. Nimekuita hapa kwa swala moja tu mume wangu. Mimi naomba uoe.
Ni wewe mwanamke mwingine?
Oa mwanamke mwingine.
Kitu gani hasa kimepelekea mpaka wewe mke wangu unanishauri mimi ni wewe mwanamke mwingine? Kuna nini?
Unajua mume wangu, naelewa furaha yako wewe ni mtoto. Hata na wifi pia furaha yake yeye ni pia ni mtoto. Kwa hiyo kama ukiwa mwanamke mwingine akakupa mtoto, wewe na wifi wote mtakuwa na furaha.
Sheila, mke wangu,
Tabe mume wangu.
mimi sijahitaji kuoa mwanamke mwingine.
Kama ningehitaji ningekwambia. Sioni umuhimu wa kuoa mwanamke mwingine eti kwa sababu wewe kwamba wewe upate mtoto. Sheila, hivi ikitokea mimi nimepata ulemavu, wewe utaolewa na mwanaume mwingine, utanitelekeza?
Hapana mume wangu.
Sasa kama huwezi kuniacha na kunitelekeza mimi nikipata ulemavu, kwa nini mimi nikutonyeshe hicho kidonda chako? Nikaoe mwanamke mwingine tu kwa sababu wewe hupati mtoto. Lakini pia mimi naye tujende hospitali kuangalia kwamba nani mwenye shida. Unajuaje kama mwenye shida ni mimi?
Hapana mume wangu. Unajua wifi ananiambiaga kwamba katika ukoo wenu hakuna mtu ambaye hajazaa. Kwa hiyo tatizo tu litakuwa ni langu.
Kama mada yenyewe ndio hii, nasema hapana, hapana kwa herufi kubwa. Mimi siwezi kuenda kuoa mwanamke mwingine anipatie mtoto kwa sababu wewe mke wangu haupati mtoto. Wakati mimi nakuoa wewe, nilijua kuna mambo mengi sana nitayapata kutoka kwako ikiwemo na mtoto. Lakini kama na mtoto alijapatikana, sawa, kwa sababu ndoa si mtoto tu. Mbona mambo mengine yote mimi nina furaha na nina amani pia, mke wangu. Nitakuwa nawe bega kwa bega. Kwa sababu unaniambia ni wewe mwanamke mwingine, sio kwamba una furaha. Unataka mimi nipate furaha ila wewe uumie. Hapana, mimi nataka tufurahie wote, tuumie pamoja. Sawa?
Nakuelewa mume wangu.
Sawa. Basi usiwe na huzuni.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Vipi?
Safi, mzima.
Mimi niko fresh.
Umetoka wapi hivi?
Mimi natoka home hapa eh? Na wewe wapi tena huko?
Nimetoka hapo bondeni mara moja.
Ah, nakuona ila sasa na mavazi yao vipi wakati shemeji alishakukataza kwamba anataka ujistiri upendeze? Ah, anataka tena uanze kila siku kutuletea kesi nyumbani.
Sasa kaka jamani, wewe mbona umenyoa hivyo? Wewe ndio sheria dini inavyosema hivyo. Kwa hiyo unajua sana dini kuliko mimi, si ndio?
Sasa sister, wewe usijilinganishe na mimi, kunyoa hivi sio shida eh? Wewe ushaingia kwenye sheria ya mtu hapo, unatakiwa ufuate matakwa yake anasemaje, uende naye. Sasa tena unataka uachike na wewe uje nyumbani tena. Hamchelewi kusema mmerogwa, mmerogwa, kumbe ni nyinyi ndo mnavunja ndoa zenu kwa mikono yenu.
Sasa kaka ndo unanisema jamani.
Mimi sikusemi sister, wewe dada yangu ujue, siwezi nikakuangalia unapotea afu nikakuacha.
Usijali bana kaka. Haiwezi kutokea hivyo.
Haya.
Acha mimi nyumbani tunaenda au?
Sawa. Mimi naenda hapo kwanza mama.
Twende bwana, mimi nikapike.
Ah, wewe nihesabie tu msosi, mimi nitakuja.
Na kuhesabia lako usije.
Haina shida.
Wewe kuja.
Ah.
Ndio dada, nakusikiliza.
Hivi kaka, hivi wewe unafikiria nini kuhusu ya maisha humu ndani?
Sijakuelewa, nifikirie nini?
Unajua kaka, nyumba ni watoto. Huu ni mwaka wa 3 kakaangu tangu umuoe huyu mwanamke wako. Hajawahi kutema mate, hajawahi kula udongo, wala hajawahi kushika hata mimba, labda tukasema imeharibika tumeiona. Hakuna. Unafikiria nini kuhusu hili swala?
Sasa dada, mimi nifikirie nini? Kwa sababu mambo ya uzazi ni mipango ya Mungu. Kama Mungu hajataka, mimi nitalazimisha.
Ukiniambia mipango ya Mungu mimi nakataa kakaangu. Sio kweli. Uzazi au wewe kupata watoto ni mipango yako wewe mwenyewe. Sema tu unamwendekeza huyu mwanamke wako. Na sijui kwa nini. Hivi kakaangu, unajua watoto ni hazina?
Huo umri unaenda, hautobaki kila siku hivyo hivyo. Itafika mahali wewe utazeeka. Utakapokuwa umechoka kabisa, huwezi hata kujisaidia kwa chochote. Unafikiri ni nani atakusaidia? Unadhani watoto wangu mimi ndio watakusaidia wewe? Sio kweli, damu ni nzito. Hebu fikiria kakaangu, utaishi hivyo mpaka lini? Wewe hutaki kuitwa baba, ujisikie raha ukaitwa baba.
Dada, hayo naongea ni sahihi. Sahihi sana tu. Hakuna mwanandoa asiyetamani mtoto. Basi kama huyo mtu yupo huyo mwanandoa asiyetamani mtoto atakuwa na matatizo ya kiakili. Lakini dada, swala la mtoto ni mipango ya Mungu, inabaki tu pale pale. Haya, wewe ungenishauri nifanye nini sasa?
Mimi ninachokiona hapa, kuna mambo haya mawili. Wewe utaamua uchague lipi. Kuna kumwacha wewe mwanamke wako, au kama huwezi kumwacha basi tafuta mwanamke mwingine umuoe akuzalie.
Hapana dada, hiyo sio maana halisi ya mapenzi ya dhati. Kwa sababu unamuona mtu ana kasoro, basi unaamua kumkimbia kwa namna hiyo. Hapana. Mimi wakati namuoa yule binti nilikubaliana nacho chochote nitachokutana nacho, kwa sababu hata hii issue ya uzazi tunaongelea hapa mimi na wewe hatujui nani mwenye shida. Kama shida ninayo mimi.
Yaani hapo kwenye shida kwa upande wako mimi nakataa. Yaani katika familia yetu hatuna historia ya kutokupata watoto. Na kama tungekuwa na historia hiyo, wewe usingezaliwa, hata mimi pia nisingezaliwa. Mama yetu na baba yetu wasingekuwa na vizazi, tungekuwepo. Ina maana tumekuwepo, vizazi vipo. Tatizo ni la yule binti, ila kaka tu wewe ufahamu wako ni mdogo sana na unapenda sana kumtetea mwanamke wako kwa vitu ambavyo havina kichwa na miguu. Kaa ufikirie kakaangu, umri unaenda. Hivi angalia nyumba ilivyopooza. Kila siku utaitwa mponji mponji mpaka lini? Eh? Mimi nachekwa. Marafiki zangu, majirani wote wanatucheka. Mwaka wa tatu. Kweli? Afu unachukulia tu kirahisi rahisi kakaangu. Una nini lakini? Hebu fungua akili yako.
Dada, mimi nilitegemea wewe ungekuwa msaada mkubwa sana kwenye ndoa yangu. Nilitegemea wewe ungekuwa msaada kwa mke wangu, lakini wewe ndio umekuwa mwiba sana. Sijajua una shida gani dada yangu, una shida gani?
Kwa hiyo unataka nilichekee hili swala, alafu mwisho wake ni nini kakaangu? Nyumba ni watoto. Wewe nyumba imekaa kama tunaishi sijui wazee kitu gani, hakuna hata ikaeka kweli. Wewe uone hata majirani huko ukisikia kelele kelele za watoto ushtuki.
Dada,
Wewe kama unampenda mwanamke wako basi usimuache, lakini tafuta mwanamke uzae naye. Kwani ukizaa na wewe mwanamke ndio unamwacha? Na yeye kama anakupenda hata watoto wako atawalea tu. Kwani tatizo liko wapi? Mimi sioni kama kuna tatizo hapo.
Dada, mimi nasubiria mipango ya Mungu, sio maneno ya wanadamu.
Kaka. Ani usijue amerogwa huyu. Tafanya kitu.